Suluhu ya jambo hili wewe ni kubadilika. Wewe ni kubadilika, na kama hukubadilika mtoto wewe utatafuta baba mwingine, sio mimi. Mimi nitakuwa sio baba. La nafumaka wewe. Mwandazimu sana wewe.
Baba, naomba unisamehe mwanao, sitarudia tena babangu. Nisamehe mwanao, sitarudia tena na wala sitakutia aibu tena.
Sio mimi. Mume lazima mumeo. Kaa pale. Kaa. Ya! Wewe mtoto wa aina gani wewe? Bora takataka za dampo kuliko wewe. Shua ni wewe. Umesoma, una dini, lakini umekuwa maradhi makubwa sana, maradhi haya. Bwana Abdallah, naomba unisamehe mimi.
Naam mzee wangu.
Matatizo aliyofanya huyu na makosa anayofanya huyu, jihesabu kama nimeyafanya mimi, kwa maana malezi niliyompa huyu ya kudekeza dekeza, sio ndio mtoto wa mwisho na mimi nimempata uzeeni. Shekhe, inawezekana ujio wako wewe ndio umeleta nusura kwa huyu bibi. Mfundishe mkeo, anaweza akabadilika. Wewe ni mchunga wa huyo, wewe ni mchunga wa huyo. Hakuna mtu yeyote anaweza kumrekebisha Mariam, ni wewe shekhe. Tafadhali nakuomba msalie mtume shekhe, msalie mtume. Naomba uwe na mke wako, rudisha moyo wako nyuma. Pamoja ulitaka kufika mbali sana kutoa talaka. Shekhe, kwa hilo naomba usitishe.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na nimemsamehe Bi Mariam fi dunia wal akhirah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Shekhe, nashukuru, asante sana.
Ila ningeomba kitu kimoja. Bi Mariam kamkosea sana mwenzie, kamtolea maneno machafu sana
Allahu Akbar.
kiasi ambacho nyumbani amani hakuna. Sababu kubwa ni yeye. Sasa basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Mariam, nenda kamuombe msamaha mwenzio.
Sawa mume wangu.
Mimi kwa shafikia hatua mbaya sana kwa vituko anavyovifanya Mariam kila kukicha. Yaani kila kukicha nazoa mambo mapya. Sasa kwa vituko vyake ninavyoviona na ninavyovisikia, kiukweli mimi nilifika hatua kutoka kumwacha. Lakini kwa hekima zako mzee wangu ulizozitumia, busara zako ulizozitumia ya kuweza kutuweka sehemu moja kama hivi na kutuita, hii imesababisha mimi kumsamehe. Kiukweli mimi mzee wangu maji alikuwa shakwa ya shingo. Nilikuwa sielewi njia ya kufanya isipokuwa ni moja tu, talaka.
Hapana.
Lakini maadamu umeweka hivi sawa na maadamu mwenyewe kaamua kukiri, Mariam akalimaliza ile swala kwa kumuomba radhi mwenzie.
Sadakta mwana, nimekusikia.
Ni hili tu mzee wangu.
Nashukuru sana. Mariam, Mariam, usiitikise dunia kwa mkono wako. Maana ukinikera mimi unaitikisa hii dunia na Mungu atakuwa mbali na wewe. Acha mambo yako, fuata ndoa. Sawa? Sawa. Asante sana. Bwana Abdalla, salamu alaykum. Inshallah.
Nashukuru sana.
Amina, amina, amina. Amina. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Mama, kwanza nakuomba radhi mamangu kwa yote yaliyotokea. Kwa maana mamangu, mimi nimekuambia maneno ya karaha, maneno mabaya, maneno yasiyofaa kabisa kuambiwa Muislamu. Mimi ni Muislamu, lazima niseme ukweli. Na ukweli ndivyo tuliofaradhisha sisi tuseme. Kwa hiyo naomba unisamehe mamangu. Hilo la kwanza. Lakini jingine la pili, mimi nimemrudisha huyu Mariam kwa mume wake. Tumekaa nyumbani na baba huyu, tumeongea, tumepata mwafaka pale, lakini suluhu ilikuwa bado. Suluhu ndo hapa, wewe na mume wenu na Bi Mariam ndo tunapata suluhu sasa. Ujio wangu ni kuweka suluhu. Mama, nyinyi ni familia moja, familia ya Bwana Abdallah ni familia moja, familia ya Bwana Abdallah. Naomba mshirikiane, yaliyopita si ndwele, sasa tugange ajayo. Jifanyeni kama mmevaa shati la zamani, Mmelitupa, mmevaa jipya. Anzeni ukurasa mpya. Mama, ujio wangu au Bwana Abdalla, ujio wangu ndio huo.
Sawa mzee wangu. Kiukweli mimi nimekusikia vizuri sana na binafsi kiukweli nimekuelewa vizuri sana. Kwanza nikushukuru na pia nitumie fursa hii kukuambia mzee wangu kwa kupongeza, kwa sababu kiukweli ni wazee wachache sana wenye kuzisimamia ndoa za watoto wao mpaka kufikia hatua kama hii. Wengi wao wanazipuuza. Kama da mtu kashaolewa basi kaa huko kivyako itakaotokea ni ya kwako. Huyu kashaoa basi kaa huko kivyako itakaotokea ni ya kwako. Sisi hatuhusiani tena. Wazazi wengi wapo hivyo, lakini wachache sana wenye mwamko wa kuzisimamia ndoa za watoto wao kama ulivyokuwa wewe mzee wangu. Kwa hiyo kwanza nikupongeze sana mzee wangu kwa kuweza kuchukua muda wako mwingi, kwa kuchukua nafasi yako nyingi ya kuacha mambo yako mengi kwa kuweza kulisimamia hili swala.
Nashukuru sana.
Lakini la pili niseme kwamba kwa wake zangu kwamba wayasahau yale yote yaliyopita, niwaombe, kwa sababu maisha huwa ni safari ndefu sana, na usitegemee kwamba kila unayekutana naye utaenda naye sawa kabisa katika kitabia.
Naam.
Kuna tunapishana katika tabia.
Sadaka.
Sasa na mtu unapopishana katika tabia, unapoona mwenzako haendi vile unavyotaka wewe, basi usimkaripie, usimtolee maneno machafu, bali natakiwa umfuate na umwambie kwa maneno yenye hekima. Naamini mtu ataweza kuelewa.
Naam.
Lakini jingine kwamba tusiwacheke wenzetu waliokuwa katika mazingira tofauti na sisi. Kwa maana unamuona mwenzako mathalan ni mlevi, mwingine sijui mwizi, mwingine mvuta bangi, mwingine kadha kadha kadha. Haifai, kwa sababu kiukweli dunia nzima tunaoishi watu wapo aina nne. Kuna mmoja kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake mbaya, kwa maana kuanzia kuzaliwa kwake mpaka na kufa kwake mtu mbaya. Lakini kuna wengine kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao ni wazuri kabisa, mashallah. Mwingine mwanzo wake mbaya, mwisho wake mzuri. Hawa ni wengi katika mtu anaanza vibaya lakini mwisho anamalizia vizuri, na sisi ndo tunavyoomba. Sasa ukiona mwenzako yupo katika mazingira fulani, haifai kumcheka wala haifai kumkebehi wala kumdharau. Inatakiwa ukae naye umuombee dua, Mwenyezi Mungu amnyooshe. Ukijua nawe unaenda kuswali, basi muombe naye dua aswali. Ukiwa unafunga, basi muombe dua naye anafunga. Ukiwa unajistiri, basi muombe dua naye apate kujistiri. Kwa hiyo kwa hili niomba tusiwacheke wenzetu waliokuwa katika nje ya jamii bora ya kimaadili ya Kiislamu. Lakini jingine la mwisho ningewaomba wake zangu, msafishiane nia, kwa maana muridhiane, musameheane, kwa sababu hayo ndio maisha.
Naam.
Kul bin adama khataa, kila mwanadamu ni mfanya makosa.
Naam.
Wa khairu khata'ina at-tawwabuna, lakini mbora afanyaji makosa ni yule ambaye ni mwenye kuomba msamaha.
Naam.
Kwa hiyo cha msingi ningewaomba musameheane, muridhiane, ili tufungue ukurasa mpya wa maisha, na aliyopita wote naombeni tuyasahau.
Mimi niseme tu mume wangu, mimi sina kinyongo chochote na mke mwenzangu na ninampenda sana mdogo wangu Bi Mariam.
Sijui Mariam, nawe unasemaje katika hili?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibadilisha. Namshukuru pia baba yangu kwa kuweza kupigana na mimi kipindi chote hicho. Nikushukuru pia mume wangu kwa kuweza kunipa nafasi na kunifanya niwe mwanamke ambaye najielewa mpaka sasa. Na naomba mke mwenzangu unisamehe, siwezi kurudia tena makosa yangu. Nayajutia sana makosa yangu sana, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Najutia sana makosa yangu niliyopitia nyuma. Mume wangu, baba, natoa ahadi sitarudia tena.
Asante.
Sitarudia tena, hata Mwenyezi Mungu pia naomba anisamehe kwa dhati.
Inshallah, inshallah. Alhamdulillah.
Najiona nimekuwa mwanamke.
Mbona hujasema bismillah?
Nimesema mke wangu. Mashallah. Mke wangu kwa kweli unajua kupika. Alhamdulillah, chakula kitamu sana. Hongera sana mke wangu.
Asante mume wangu. Kwa najua kama unapenda chakula kizuri. Na ndio maana najitahidi sana kukupikia chakula unachokipenda.
Mashallah. Yaani mke wangu muda mchache basi ushajua mpaka chakula unachokitaka.
Ni wajibu wangu eti.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie.